Mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo amewatoa hofu wakazi wa kijiji cha Lepuro wilayani Ngorongoro ambao wamehoji hatma ya fidia za maeneo yao ambapo kuna ujenzi wa hospitali ya kwanza ya wilaya hiyo ya Ngorongoro. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Eneo lenye ukubwa wa takriban hekari 100 limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ngorongoro. Inaarifiwa kwamba mpango wa awali ulikuwa ni hospitali hiyo ijengwe kwenye eneo la Sakala katika tarafa ya Loliondo, lakini ushauri wa wataalamu wa Wizara ya Afya ukaelekeza hospitali ijengwe Lepuro.
Nashukuru mkuu wa mkoa amefika, ndio baba yetu. Tunaomba sisi tunakuwa maskini, tukinyanyaswa hii ardhi sisi tunakufa.
Baada ya hapo wakafuta wakaleta ndani ya mashamba ya watu.
Baada ya kusikiliza hoja za wananchi hao, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo aliyefika eneo hilo kwa ajili ya kushiriki hatua za awali za ujenzi wa hospitali akawatoa hofu wakazi hawa kwamba atahakikisha malipo ya fidia zao yanazingatiwa.
Tutawatafutia ardhi kwenye maeneo ya serikali yao ya vijiji, ila kama kuna gharama zote za kulima, kama kuna nguvu zote zimetumika, wataalamu watafanya tathmini kwa mujibu wa sheria na taratibu, ili tuweze kuangalia maslahi ya wananchi, lakini pia tuweze kuleta na hospitali.
Kuanza kwa mradi wa hospitali ya wilaya kwenye eneo la Loliondo wilayani Ngorongoro kunatajwa kama sehemu ya mafanikio makubwa kwenye mkakati wa kufikisha huduma za kijamii kwenye maeneo ya pembezoni mwa nchi. Ramadhan Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.